Leo tunaenda kumrate Mheshimiwa Juma Aweso, mbunge wa Pangani na waziri wa maji. Alianza ubunge wake mwaka 2010 and then Magufuli akamweka kwenye cabinet 2017 kama naibu waziri wa maji, alafu 2020 akamchapa waziri kamili. Awamu ya sita akaendelea kuwekwa pale pale kwenye wizara ya maji. Sasa Juma Aweso ameaccomplish nini jimboni kwake ambacho ni so exceptional kwa yeye kustahili maua yetu? First of all, Juma Aweso alipokuwa mbunge wa Pangani alikuwa anakumbana na changamoto tatu. Moja ilikuwa ni upatikanaji wa maji Pangani, lakini pia elimu. Kama unavyofahamu watu wengi wa pwani, masuala ya elimu especially kwa mtoto wa kike hayatiliwi mkazo, lakini pia huduma za afya ndani ya Pangani. Amezisolve vipi sasa? Kwenye swala la elimu, Juma Aweso ameweza kugawa madaftari zaidi ya 8,000 pamoja na penseli, rula kwa ajili ya kuhamasisha watoto wa elimu ya shule ya msingi kuhudhuria vipindi shuleni kwa kupata yale mahitaji ya muhimu ambayo yanahitajika shuleni. Lakini hakuishia hapo kwenye swala la elimu. Akaja pia na kampeni ya Niache Nisome Pangani Inanitegemea kwa ajili ya kuwalinda mabinti wa Pangani na kuwawezesha wao wenyewe kujilinda dhidi ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni, lakini pia kuwapa wajibu ile spirit ya wajibu kwamba unatakiwa ufaulu kwa sababu jimbo linakutegemea. Wilaya nzima hii inakutegemea, ndio maana wewe upo shule. And impact yake ikaja kuonekana kwenye matokeo ya kuanzia mwaka 2022 ambako ufaulu wa kuanzia kidato cha 4 mpaka kidato cha 6 ukaongezeka sana ndani ya jimbo la Pangani. Lakini pia hakuishia hapo, akaenda kuzipigia campaign shule za Funguni na Madanga ziweze kuwekewa uzio pamoja na kuwa shule za A level ili kuwawezesha wanafunzi wa Pangani wasome ndani ya Pangani. Lakini pia eneo linapokuwa na shule ya A level inampa hamasa mwanafunzi. Hivi ngoja nikwambie hivi, kwa mfano jimboni kwenu shule pekee mlionayo ni shule ya msingi na shule ya sekondari. Huyo mtoto anavyoenda shule, mnafikiri akilini mwake anawaza kwamba kuna mbele? Yeye anajua mbele ni pale kwenye shule ya sekondari, kwamba nikimaliza form 4 nimemaliza. Lakini akiona ndani ya eneo hilo hilo kuna shule ya msingi, kuna shule ya sekondari, alafu kuna shule ya advance, inampa mtoto hopes up. Yaani kama vile ukiwa unacheza game, ukiwa unajua kuna level 10, wewe huwezi kutaka kuishia level 1. Yaani lazima utacheza ili ufike level za juu. Ndivyo na mtoto hivyo hivyo anapokuwa anazungukwa na vitu ambavyo vinamfanya a set up the bar, azidi ku step up, ata step up. Sasa wewe endelea kumchekea mbunge wako ambaye mpaka sasa amekuacha tu na shule ya sekondari na shule ya msingi. Mtoto wako anakuwa anasoma, akili yake inamtuma kwamba shule ya sekondari ndo mwisho wa kusoma kwake. Tuje kwenye sekta ya afya. Juma Aweso ameweza kugawa vitambulisho zaidi ya 2,000 kwa ajili ya wazee walioko Pangani. Wazee ambao wameincludiwa hapa ni wale wa kuanzia miaka 50, wanapata matibabu bure wakiwa na hivyo vitambulisho ndani ya Pangani. Mbunge wako amefanya nini? Anyways, nisikuchonganisheni. Basi. Pia kwenye sekta ya afya, hospitali ya Pangani kabla ya Juma Aweso ilikuwa haiwezi kutoa huduma za upasuaji kwa sababu hakukuwa na huduma za ganzi na usingizi. Lakini pia hakukuwa na vifaa vya kisasa vya operation. Lakini pia huduma na usimamizi wa lishe bora kwa ajili ya watoto ilikuwa hauzingatiwi. Juma Aweso akaja na campaign akishirikiana na taasisi binafsi sasa ili kutoa elimu na kusimamia upatikanaji wa lishe bora kwa ajili ya watoto. Hence amepunguza vifo vya watoto wachanga ndani ya jimbo la Pangani. Lakini Juma Aweso kwenye swala la afya hajaishia hapo. Ile hospitali hakuiacha nyuma. Ile hospitali Juma Aweso ametumia network yake, ametumia hamasa yake kuhamasisha Wizara ya Afya, imempelekea madaktari bingwa ndani ya jimbo lake, lakini pia vifaa sasa vya ganzi na usingizi vinapatikana. Kwa maana saizi ukienda hospitali ya Pangani hauhitaji rufaa ya kwenda kwingine kokote, labda uje Muhimbili. Ukifika pale matatizo yako yote yameisha. Mbunge wako ameweza? Chini ya uongozi wa wizara wa Juma Aweso, asilimia upatikanaji wa maji vijijini imeongezeka kutoka asilimia 70.1 mpaka asilimia 83, huku asilimia za upatikanaji wa maji mjini zikipanda kutoka 80 mpaka 94. Ameondoa ule uwepo wa visima vingi visivyofanya kazi. Ndani ya Juma Aweso kila mitambo inafanya kazi. Juma Aweso amekuwa akizunguka duniani left and right kutafuta wadau hadi imefika ana mradi saizi wa public private partnership, yani mradi ambao unashirikisha taasisi za umma, taasisi binafsi kwa ushirika wa pamoja ili tu Kusimamia hata na kutunza vyanzo vya maji asilia, mfano mito Mizinga, mto Ruvu. Juma Aweso ameinvest hivi vitu kwa kujiongeza kwake. Kabla ya Juma Aweso budget ilikuwa ni bilioni 400. Sasa hivi tunapoongea, Juma Aweso budget yake ya Wizara ya Maji inasoma trilioni 1 plus. Hii ina maana kwamba amesimamia ukusanyaji wa mapato ya Wizara ya Maji kikamilifu. Ndiyo maana budget imeweza kuongezeka. Juma Aweso ni mtu wa less promises, a lot of actions. Nafikiri pia tunahitaji wabunge wengi wa aina hii ambao kwenye kuahidi wanatuahidi vichache, ila kwenye kutekeleza watekeleze kuliko vile tunavyotarajia. Kwenye mchakato sasa tuanze kuchambua jimbo moja baada ya jingine, huku mkikumbuka kuacha watu wa enjoy machaguo yao mabaya. Yaani iko ndo walichokipenda wao. Tuanze na Morogoro Kusini Mashariki. Babu Tale amerudi tena. Kamati kuu ilirudisha majina 7. Katika hayo 7 wajumbe wakamwona Taletale wanamtaka tena. Refer to the first statement, waache watu waenjoy machaguo yao. Wewe wa nje unaweza ukawa uelewi kwa nini, kwa sababu wewe ukimwangalia Taletale yani uelewi. Taletale anawezaje kuwa mbunge tena na tena? Wajumbe wanajua anawapa nini, na watu wa Morogoro Kusini Mashariki wanajua kwa nini wanamtaka yule mtu tena. Pangani kwa Juma Aweso. Hawa nao wamejua kuvunja rekodi. Hivi wenyewe mmesikia? Juma Aweso amepita kwa 100%, yani kura za wajumbe wote wa Pangani haijaharibika hata moja, zote amepigiwa yeye, alafu wagombea wengine wote wamepata 0. Muheza nao akasema wanamtaka Mwana FA wao tena, amepita kwa 91%. Jimbo lingine ni Arusha mjini, tulikuwa tunangojea sana. Arusha mjini nako kweli. Kwanza kuanzia kamati kuu ikamtosa Mrisho Gambo, lakini na yeye Gambo, hivi mlilionaga lile daraja Mrisho Gambo alolizindua lile daraja? Unajua ifike point wanasiasa waelewe kuwa wajumbe wa zamani si wajumbe wa sasa hivi. Wajumbe wa sasa hivi ni kama sisi hapa yani. Okay, tuje kwenye Bunda. Bunda nako watu walikuwa wana ndoto zao na wote walikuwa maarufu. Kwa hiyo yani ile umaarufu ile ilikuwa inawapa watu matumaini, lakini we. Esther Bulaya ambaye ametokea Chadema kapigwa chini. Kuisifia kote kule CCM wajumbe. Alafu kukawa na Kambarage Wasira, mtoto wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wajumbe hawaogopi. Wajumbe hawana maelekezo, hawana vimemo. Wamempiga chini mtoto wa makamu mwenyekiti. Yaani akitoka Samia Suluhu Hassan ndani ya Chama cha Mapinduzi anafuatia Wasira, watu wamepiga chini mtoto wake. And mind you, Wasira amekuwa mbunge jimbo la Bunda kwa muda mrefu sana. Amepita nani? Robert Maboto, bilionea huko anayewakopesha wakopesha. Ndo hapo unaposemaga to each their own, hamwezi kujua watu wanaona nini kutoka kwa mbunge wao. Haya, na sasa ni muda wa mimi kutoa dukuduku langu. Sijapenda, sijui kuhusu nyinyi wanazengo wenzangu, watazamaji wenzangu, ila mimi sijapenda, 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 na natamani Chama cha Mapinduzi kitafute namna ya kudili na watu wa aina hii. Kwa nini watu walikuwa wanatutilia drama kwenye huu mchakato? Watu walikuwa wanalia. Yaani kwamba wewe huna cha kuongea, unakuja kuwalilia wajumbe. Kwa nini mnadhalilisha chama hivyo? Alafu kuna watu wanapigia magoti wajumbe. Why? Ni watu wanakutazama kama kiongozi, uwaelezee utakavyoenda kutatua matatizo yao, wewe unaenda na gea kutia huruma. Seriously, kwenye hii zama mbona mnawadharau sana wananchi? Alafu kukawa na wale wengine wanapenda zile ajenda za oh, mimi mtoto wa maskini mwenzenu. Nani kawaambia umaskini ni fantasy? Tunataka viongozi wa kutusaidia kututoa kwenye umaskini. Alafu wewe unakuja kugombea nafasi ya ubunge unatuletea hoja ya kufantasize umasikini. Umaskini ni adui wa hili taifa. Alafu wewe unatuomba ridhaa sisi ukiwa unajisifia umasikini. Mimi yatima, mamangu ameshatangulia, kwa hiyo nyinyi saizi ndo mama zangu. Kwenye zama ambazo Gen Z tuko live, tunafuatilia siasa za hii nchi.
Wewe unataka kupambania, unataka kuomba kura za watu alafu unafikiri ni jambo ambalo utalipata kwa bahati au huruma? Ni mkakati. Wasanii wote jifunzeni kwa yule msanii anaitwa Halima Yahaya Davina. Mimi yani kutoka 2015 mimi namuona Davina anasuka mkeka wake na nikasema huyu dada huyu anataka ubunge huyu na atakuja kuupata. Davina ni celebrity wa Bongo Movie. Umeona ambavyo kwanza akapotea kwanza social media. Umuoni kwenye matukio yote ya ajabu ajabu. Umuoni akifanya interview anaongelea ex wake, sijui alikuwa nini, ex wake sijui kafanya nini. Hiyo ndo mikakati. Afu akapotea. Akaenda kujificha wapi? Iringa alipokuwa anautaka huo ubunge. Kila kikao anashiriki alafu anapost, anashiriki alafu anapost kutoka 2015. Kwa nini mwaka huu asipite? Na kapita. Na nikamwambia uchaguzi ni huruma. I always tell here people, kuna post yangu hapa nishaiwekea title, demokrasia sio lele mama. Demokrasia inapambaniwa, yani democracy was just a scam. Yani ile neno ni kama scam, ila bado yani ni kombe unapambania. Unahitaji mikakati. Basi jana bwana, baada ya kile kipigo kutembea kwenye nchi tatu in one night, kulipokucha bwana, Trump akaanza kuwatafuta Israel akiwaambia Israel wasitishe mapigano haraka sana. Sijui kwa nini hakuwatafuta Iran, ila aliwatafuta Israel. Israel wasitishe mapigano haraka sana. Israel wakasema sawa, afu akawatafuta Iran. Unfortunately, by the time yeye anawatafuta Iran, Iran washaruhusu vitu vyao, yani ndo vinaenda Israel, na wakamwambia sawa, sisi tunakubali kusitisha mapigano, lakini as we are speaking tayari kuna mizigo inaendelea kule. Alafu Trump akamaliza, akaja mtandaoni akapost kwamba mimi nimeshafanya usuluhishi na upatanishi kati ya hizi nchi mbili. Meanwhile, yale makombora yaliyotoka Iran yakatua Israel. Yalipotua Israel, Israel wakapanic. Hiki ni nini? Mnatuambia mmeshafanya upatanishi huku na ninyi mmerelease vitu kuja kwetu. Israel wasijichanganye wakajibu, Israel wasijichanganye wakajibu, Iran wakarusha sita mfululizo asubuhi hiyo. Sita. As we are speaking, Iran na Israel wamekubali kufanya upatanishi. Wakati huo Iran ikimdalika Israel kidalipo kalale nacho. Trump anajisifia sana kwamba yeye ndo kazuia hii vita isiendelee isiwe kubwa, kaweza kuwadhibiti Iran wasitengeneze nuclear. Iran nao wameachilia ripoti zao kuwa vinu vyao vya nuclear havikuharibiwa, lakini Trump anasema yeye kaviharibu. Kwa hiyo kinachoendelea mtandaoni ni mabishano tu kama Iran walipata madhara au hawakupata madhara. Trump anasema aliwababua, wamepata madhara. Iran wanasema hatukupata madhara. Sijui mtazamo wako ni nini kwenye comment section. Kwa hiyo saizi wana makubaliano yao ya kupatana, kutuliza mapigano. Kwa kizungu tunaita ceasefire. Sio kwamba vita inakuwa imeisha moja kwa moja, ila mnatuliza huku mkifanya mazungumzo. Kwa hiyo tuwaombee heri mazungumzo yao yafikie pazuri. Unafikiri kwa nini sasa hawa watu waliokuwa wameanza kumchokoza Iran saizi wao ndio wamekuwa wa kwanza kutaka naye mazungumzo? Unafikiri Iran amewapiga hawa vilivyo au kuna jambo jingine linalowasukuma hawa watu wawili kutaka kupatana naye ghafla? So back to the subject. Jana usiku Iran katika kuthibitisha kwake kuwa haikutetereshwa popote na lile shambulio lililotoka USA kwenda kwao au Israel kwenda kwao. Yaani wao hawajaelewa bado mkongoto wa Israel wala wa USA, wanazidi kuonyesha kwamba wao ni makontawa. Jana wamepiga kambi mbili za kijeshi za USA ndani ya nchi mbili za Uarabuni. Wamepiga Qatar, kambi iliyoko Doha, lakini pia wamepiga kambi ya USA iliyoko Iraq. Hawajaacha kuipiga Israel pia. Yaani wamegawa mkongoto nchi tatu tofauti. These people. Ooh. Donald Trump anaendelea kujigamba kwamba oh, hatujadhurika sana kwa sababu mlishatupa taarifa kuwa mnaenda kupiga. Sasa pengine unajiuliza kwa nini Iran ilitoa taarifa kuwa tutawapiga USA kipigo ambacho hamjai kusahau. Ni kwa sababu according to sheria za kimataifa, usipoitaarifu nchi kuwa unataka kwenda kuipiga baada ya kile walichokutendea, unakuwa umekiuka sheria za vita.
Manake wewe unakuwa umevamia nchi kama ambavyo Israel waliifanyia Iran, kama ambavyo Israel wamekuwa wakiifanyia Palestine, kama ambavyo USA iliwahi kuifanyia Libya juu ya Gaddafi, kama ambavyo waliwahi hata kufanyia Saddam Hussein. Huko ni kuvamia. Lakini kikawaida vita ikiwa vita, unatakiwa mtaarifu mwenzako kwamba nitakujia. So that is why Iran anafanya hivyo. Si mjinga yeye, lakini uzuri ni kwamba aliiambia USA atawapiga kipigo ambacho kitakumbukwa kwenye historia ya dunia. Lakini USA asizuge kwamba eti Iran alimpa heads up kwa hiyo hajadhurika sana. Nani alitarajia kuwa Iran itapiga sehemu hizo mbili? Na pengine unajiuliza jambo la pili, Qatar na Iran ni marafiki sana, ni marafiki sana. Yaani ndo hadi anamsaidia Iran kwenye mambo yake mengi sana. Sasa kwa nini Iran alienda kupiga kambi ya jeshi iliyoko Qatar? Na uzuri USA wanajisifia kwamba oh, hajadhurika mwanajeshi yetu yoyote, hajafa raia yoyote wa Marekani, na Qatar nao wanasema hivyo hivyo, hakuna raia yoyote wa Qatar aliyedhurika. Iran sio wajinga, sio wapole, bado wanaheshimu sheria za vita. Ukiwa unaenda vitani, unatakiwa uattack vile vitu vya kijeshi pamoja na wajeda wenyewe, lakini sio raia wa kawaida kama anavyofanya USA kwenye nchi ambazo anakuwa vitani nazo. Sasa kwa nini Iran amepiga mitambo ya kijeshi badala ya wanajeshi? Ni kwa sababu ile ndio mitambo ambayo kwanza ilitumika. Hilo shambulio la juzi ambayo USA anajisifia, aliipiga Iran kupitia kambi iliyoko Qatar. Kwa hiyo alichokifanya Iran ni kwenda kuharibu vile vifaa ambavyo USA alivitumia kumpigia. Lakini kitu kingine, we Iran ana mikakati. Nye hii vita inazidi kuwa tamu kama movie yani, jinsi watu wanavyotumia akili. Yaani nikiskuti hivi kuna vitu ningivitafakari sasa, watu ala akili jamani. USA kwa nini anapenda kuweka kambi zake za jeshi kwenye nchi za watu wengine? Umewahi kujiuliza hilo? Ni kwa sababu anajijua kuwa yeye anytime anaweza akataka kuipiga nchi yoyote duniani. Kwa hiyo anapoweka kambi yake Qatar, manake target yake ni nchi zote zilizopo kwenye kanda za Kiarabu. Kwa hiyo anakuwa akitaka kuzipiga hahitaji kutoka Marekani ili aje apigane na wewe, kwa sababu kusafirisha vitu inachukua muda na gharama. Kwa hiyo anawekeza kambi kwa majirani zako ili akupige siku yote kikiumana. Mfano kwa huku kwetu sisi USA amejipanga, siku akitaka kuingia Tanzania atatupiga kutoka Kenya, kwa sababu Kenya ndo ambako kuna kambi ya USA. Kenya ndo ambako kuna kambi ya USA. Kwa hiyo ikitokea siku USA anataka kupiga nchi yoyote hapa Afrika Mashariki, atatumia kambi yake iliyoko Kenya. Kwa hiyo mtakuwa mnapigana back to back, kwa maana hiyo mtakuwa mnaharibiana nchi zenu, yeye nchi yake inabaki kuwa salama. Kwa mfano, alitarajia Iran katika kulipiza kisasi, kwa mfano kama angelikuwa anajua kuwa itaenda kupiga kambi ya Qatar, alitarajia Iran itaharibu miundombinu ya Qatar. Kwa hizo nchi mbili zitakuwa vitani. Watakavyokuwa wanashindana, wanaharibu nchi zao, huku yeye nchi yake inaendelea kuwa salama. Same as anapoweka kambi yake Kenya, manake ni kwamba in case siku anakuwa anapigana na Tanzania, basi miundombinu ya nchi itakayoharibika, raia watakaokufa ni raia wa Kenya na wa Tanzania. Yeye nchi yake inaendelea kuwa salama kabisa. This is why mimi sijai kuelewa kwa nini yani nchi za Kiafrika zinakuwa na kambi za kijeshi za nchi ya Marekani. This is snitch at the highest point. Yani this is snitching katika level ya juu kabisa. Anyways, tuendelee na kitu kingine ambacho pia nimeking'amua asubuhi ya leo na ningependa na wewe pia uking'amue. Jambo la pili ni kwamba kambi iliyoko Qatar ndio kambi kubwa zaidi ya USA katika hiyo kanda ya nchi za Kiarabu. Kwa hiyo there is no way eti hajadhurika kama anavyosema. There is no way. Kapigwa kwenye kambi yake kubwa zaidi. Sasa nakupa jambo jingine la tatu, ujue Iran alivyo na akili. Kwa nini anaanza kupiga hizi kambi za kijeshi? Ni kwa sababu anajua hizo ndo kambi ambazo Marekani atazitumia kunipigia nitakapoingia naye vitani. Kwa hiyo Iran anaanza kuteketeza kwanza kambi za kijeshi za Marekani zinazomzunguka yeye, zilizo karibu yake yeye, alafu akimaliza ndo atamwendea yule nchini kwake. Believe me. Mark my words, mtaona hili jambo litakavyotokea. Mnafikiri Iran ataishia kupiga tu hizi kambi za pembeni? Anapiga hizi kambi za pembeni, Ili akiwa anaanza kumpiga Marekani mwenyewe ndani ya nchi yake, Marekani anakuwa hana majibu ya chap chap ya kumfikia Iran. Sio, unaelewa? Sasa jambo la nne, na hapa sasa ndo nimeelewa, yani hamwezi amini hiki kitu nimekielewa leo. Jana nilikuwa na tafakari hivi, USA anajua fika kwamba Iran anamiliki njia ya Hormuz ambayo bara la Ulaya, bara la Asia wanatumia kusafirishia mafuta. Yaani nchi za Europe pamoja na nchi za Uarabuni zinatumia ile sehemu kusafirishia bidhaa. Mafuta yakiwa yanatoka Uarabuni kwenda Ulaya yanapita hapo hapo kwenye hiyo njia ya Hormuz. Bidhaa zikiwa zinatoka China sijui kwenda Ulaya zinapitia hapo hapo Hormuz. Bidhaa zikiwa zinatoka China kutaka kwenda mabara mengine kama Afrika, njia ni hapo hapo Hormuz. Kwa nini USA amchokonoe Iran kiasi hicho? Nimeelewa. Wacha niwarudishe nyuma kwenye vita ya Urusi na Ukraine. Mnafikiri kwa nini USA alikuwa anamjaza Ukraine kwamba wewe unaweza kuipiga Urusi, ingia vitani, ingia vitani? Sasa kama ulipitwa na kuelewa hili jambo, leo nakuelewesha. Ni hivi, alifanya hivyo ili tu ipatikane sababu ya Urusi kuingia vitani, kwa sababu mara baada ya Urusi kuingia vitani akaiwekea vikwazo Urusi kwa kuwatangazia nchi zingine zote kuwa kama unataka ubia na USA, kuanzia leo marufuku kununua mafuta Urusi. This means nchi zote zilipoacha kununua mafuta Urusi zimenunua mafuta wapi? Zikanunua mafuta USA, kwa sababu kama unafuatilia clip zangu nilishakuelezea kuwa USA alikuwa anauza mafuta na nchi za Kiarabu. Na hata alipoenda kuiattack Libya, lengo lake lilikuwa ni yale mafuta ambayo Gaddafi alikuwa hataki kumuuzia. So Libya sasa kuna machafuko, anachukua mafuta anavyotaka. So USA ana mafuta alafu hana mteja mkubwa ambaye anauza mafuta kwa bei rahisi alikuwa ni Urusi. So anamhendo vipi Urusi, anamuondaje Urusi kwenye soko? Ngoja nitafute mtu wa kumchokonoa Urusi, alafu nitawaambia watu, mnaona Urusi anavyoonea watu, marufuku kununua mafuta kwake, kwa sababu mkinunua mafuta kwake mnamwezesha yeye kuendelea kununua silaha za kuua watu. So ndo alichokifanya hapa, anaichokonoa Iran ili Iran ikasirike, ifunge njia ya Hormuz kwa nchi za Afrika. Mtu nunua mafuta kutoka Russia ambako ni bara la Ulaya, kwa sababu njia ya kusafirishia hayo mafuta ni Hormuz. Lakini pia bara la Ulaya halitonunua bidhaa kutoka China kwa sababu hizo bidhaa zifike Ulaya zinatakiwa zipite Hormuz. Bara la Afrika halitonunua bidhaa kutoka China kwa sababu ili hizo bidhaa zifike Afrika njia ni Hormuz. Kwa hiyo anaichokonoa Iran makusudi ili Iran ifunge Hormuz ili yeye apate mwanya wa kuuza bidhaa zake. Cause always yupo kwenye vita kimaslahi. Guys, nimekuja kuwasalimia wazazi wangu. As you know, this is weekend, lakini nikaingia huko mitandaoni. He, he, he. Yanayoendelea siwezi kunyamaza. Maana nisije nikasema nasubiria kesho mpaka kesho kuna mengine. Maana nimeamka asubuhi, Trump anajiboost kwamba ametuma makombora matatu kwenye vituo vya nyuklia vya Iran. Kwa hiyo amesambaratisha kabisa nyuklia zinazozalishwa Iran. Lakini sasa imefika ile mida anatoka church naingia huku Iran, Iran nako hawajapoa. Iran wamesema hatujadhurika popote, huyo Trump anawadanganya. Na kwa kuthibitisha hilo wamerusha makombora zaidi Israel, wameilipua Israel, alafu wanasema bado kitu kinafuata kwa ajili ya USA. USA anajifanya kakata kamba, anajifanya yasikii, asikii la kengele ya kanisa wala la mwadhini wa msikitini, aende akaswali. Sasa wamesema wameipiga Israel. Jamani, jamani, the videos are so bad. Sijui kama huko mnapopewa hizo taarifa mnaona, maana nimeona huku hizi Western media streams zote zina hype habari ya Donald Trump kutuma makombora na wanadai kwamba hayo makombora yao yamedisable uwezo wa Iran, lakini Iran imewajibu kwa maneno kuwa wao hawajadhurika kiasi hicho. Alafu leo leo wameonyesha vitendo, piga Israeli ile mbaya. Nyie sijui itakuwaje, nishawaambia msilipe kodi, maana huwezi jua utahitaji pesa kwa ajili ya nini. Shauri yenu. Alafu mbona ni kama yani safari hii Iran wamejiandaa kuliko ambavyo watu wametarajia. Mbona ni kama vile Iran iko ready kuliko hiyo neno ready yenyewe, yani wako tayari zaidi ya neno tayari. Kuna hizi video zao nilikuwa naona wanatuma makombora ya watu wa kujitoa mwanga, yani mtu anafungwa kamba na bomu, anapaa na lile bomu likitua huko naye atue nalo. Hivi watu wanaipenda nchi yao kiasi gani? Nikaona video zingine Mdada yuko anatangaza habari, anaripoti bomu limepigwa hapo hapo kwenye kituo cha kanyanyuka zake tu kasogea pembeni, lakini sio ile kwa kutetemeka kama ambavyo tungekuwa sisi hapa wadada wa kibongo. Na nikaona jingine, jamaa ana bakery anaendelea kuchoma mikate huku anapewa taarifa kuwa kakake amekufa huko, na anasema yeye anajisikia fahari kakake kufia vitani kwa ajili ya nchi yao. Yeye haumii zaidi kuhusu kaka yake, ila anafurahi kwamba kaka yake anashiriki mapambano ya kutetea thamani ya nchi yao, na yeye anasema mapambano yanaendelea. Yaani Iran iko tayari kiasi kwamba hadi raia wako tayari kufa kwa ajili ya hii vita, ili mradi tu wamnyooshe Israel. Meanwhile, Trump hizo hatua anazochukua wananchi wa Marekani wako against nazo. Wanasema jamani, hatuja kupigia kura ili ulete nchi yetu vitani. Wewe mwenyewe ulituahidi, ulisema kina Biden walikuwa wanaingiza nchi yetu kwenye vita visivyokuwa na faida ya Marekani. Kwa nini sisi tukaathirike na ugomvi wa Israel? Israel amemchokonoa mwenyewe Iran, mwache afe kivyake. Lakini Trump hajasikia. Kwa yani Iran ina support hadi ya watoto, yani wale watoto wako tayari wafe kwa ajili ya nchi yao. Huku Marekani wananchi hawako tayari. Bunge nalo limeshangaa kwa nini Trump katumia hivyo vitu bila kuwashirikisha. Yani nchi ya Marekani so far iko 50-50. Wananchi na viongozi hawamsupport Trump kwenye yeye kushiriki kwenye hii vita, wanaogopa. Wanasema Iran ilishasema na hii vita haituhusu, kwa nini tunaenda kushiriki? Huko Israel ndio hivyo, Netanyahu hayuko nchini, anatoa matangazo sijui kutoka wapi.
Namba zetu zitakuwa zinapita hapo, utaona.
Chini hapo. Ziko mbili, kuna inayeingia na kuna inayetoka. Wote utachagua uingie utoke.
Uingie au utoke.
Ukipiga ya kutoka unajua wewe.
Utanunuliwa.
Ona unanunuliwa. Bora upige ya kuingia. Family life.